Kupitia akaunti rasmi ya X ama Twitter zamani ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambayo inajulikana kama Israel PM, waziri huyo mkuu ametoa huu hapa ujumbe, amerekodi hii video kwa ajili ya kuwatakia sikukuu njema. Apparently, kule Iran kuna sikukuu yao ambapo sasa amewatakia kila laheri katika sikukuu hiyo. Katika video hii Netanyahu anasema: "Kwa watu jasiri wa Iran, nawatakia kama ninavyofanya kila mwaka msimu mwema wa sikukuu unaoanza na sikukuu ya taa, yani Festival of Lights. Sikukuu hii inaashiria imani ya kale ya watu wa Iran kwamba mwanga utaushinda giza na kwamba wema utaushinda uovu. Mwaka huu sikukuu hii ina maana kipekee zaidi. Isherehekeeni pamoja na marafiki zenu, familia zenu na wapendwa wenu. Nachukua nafasi hii pia kuwatakia Nowruz njema, mwaka wa uhuru na mwanzo mpya wa matumaini kwenu nyote, marafiki zangu wapendwa. Nowruz Piroz, yani heri ya Nowruz. Payande Iran, yani maana yake Iran idumu milele."
To the brave people of Iran, I wish you, as I do every year, a happy holiday season, beginning with the Festival of Lights. It signifies the age-old belief of the Iranian people that light will triumph over darkness, that good will triumph over evil. This year, this holiday has special meaning. Celebrate it with your friends, your family, your loved ones. I take this opportunity to wish you a happy Nowruz, a year of freedom, a new beginning of hope to all of you, my dear friends. Nowruz Piruz, Payande Iran.